Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka tujifunze. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukiona ndoto hizi tatu kuu, jua kuna mtu anatumia hatima yako, anachezea hatima yako na anatumia maisha yako. Utukufu ambao Mungu amekupa, kuna mtu anautumia ila wewe bila kujua. Kuna watu hapa duniani hawafanikiwi, hawapigi hatua, hawafiki mbali. Si kusema Mungu hajawabariki na hawawezi wakafika mbali, ila kuna mikono ya adui ipo inayozuia kila hatima ya mwanadamu huyo. Sasa leo nataka nikufundishe na nikuongoze. Ukiona ndoto ya kwanza, mtu amevaa nguo yako ndotoni, au mtu anakunyang'anya nguo yako ndotoni anaipeleka, basi jua huyo mtu anachukua utukufu wako na baraka zako. Ina maana unaishi, lakini kuna mtu anatumia mafanikio yako. Kitu cha pili unachoweza kuona ni pale unapoona gari lako limechukuliwa na mtu mwingine na wewe unatembea kwa miguu. Kumbuka kuna ndoto, amini, kuna neno linasema akashangaa kwenye kitabu cha Mhubiri kwamba akashangaa wafalme wanatembea kwa miguu na mtumwa amepanda farasi. Kwa hii inaonyesha kwamba kuna mtu ambaye yeye ni mtumwa, lakini kwa njia ya ujanja wa kiroho ameweza kutumia hatima yako, lakini wewe hujui. Ina maana unaenda kama mtumwa. Ndoto ya tatu ni pale unaposhangaa wewe unaondolewa kwenye nyumba yako na inachukuliwa na mtu mwingine. Ina maana ni maisha yako anayatumia mtu mwingine. Kumbuka nyumba ni ishara ya mtu, lakini pia ukiona gari ni ishara ya hatima ya mtu, lakini pia ukiona nguo ni ishara ya utukufu wa mtu. Sasa ukiona hivi vitu vinachukuliwa na wewe umeachwa na unashangaa, au umeharibiwa, au umepigwa, au umenyang'anywa, au umetapeliwa, au umeumizwa na mtu au mwingine anatumia na wewe upo unamwangalia, basi kuna watu wanachezea hatima yako na wanaitumia wao, wakifanikiwa, wewe ukizidi kuwa mtu asiyefaa. Kwa hiyo ni wakati wako wa kuanza kukaa vizuri na Mungu ili uweze kurudi kwenye misingi yako. Na mambo mengi ambayo nimefundisha namna ya kuweza kuombea ndoto, chukua hiyo video ukaisikilize, itakuongoza namna ya kuweza kujikomboa na utaweza kushinda. Nawapenda. In Jesus name, shalom.